Na mtazamaji, kwa kila ambacho kinaonekana kama muungano wa Azimio la Umoja umetengana, ni kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kujitenga na matamshi ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambapo Kalonzo alifichua kwamba yeye anakubaliana kwamba ama anakubali kwamba Rais William Ruto ndiye kiongozi wa taifa la Kenya na Rais William Ruto ndiyo aliweza kuteuliwa kama rais wa taifa hili. Na Martha Karua ameweza kufichua taarifa hivi punde ambapo amesema kwamba yeye hakubaliani na Kalonzo Musyoka kwamba Rais William Ruto aliweza kuvuna ushindi. Kulingana na Martha Karua, amesema kwamba yeye hamtambui Rais William Ruto kama rais wa taifa hili la Kenya, na ameweza kujitenga vikali na matamshi ya Kalonzo Musyoka kwamba Rais William Ruto alivuna ushindi na yeye ndiye rais wa taifa hili la Kenya. Ikumbuke kwamba Martha Karua amekuwa kiongozi ambaye ameendelea kumpinga Rais William Ruto akisema kwamba Rais William Ruto aliweza kuiba kura na ndio maana tu yeye yupo sasa ofisini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi haya ama nipe nikupe baina ya Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua, ambapo viongozi hao wawili sasa wameanza kutofautiana. Na haya yanajiri wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, miungano yote inaendelea na mazungumzo ya kuweza kuwapatanisha Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Kalonzo Musyoka akaweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa wanachama wa upande wa Azimio la Umoja ambao wanaongoza mazungumzo ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Martha Karua amesema ukweli kwamba Rais William Ruto si kiongozi wa taifa la Kenya, ama unakubaliana na Kalonzo Musyoka ambapo hatimaye ametii amri na anasema kwamba Rais William Ruto ndiyo kiongozi wa taifa la Kenya?